Walikuwa wanasambaza kondomu za kiume tu, lakini mimi ninauliza swali, kondomu za kike ni lini zitawekwa kwenye vituo kama tunavyoona kondomu za kiume? Je, huoni kwamba hiyo ni haki za binadamu?
Lakini nipende kukuhakikishia kipindi kilichopita cha robo iliyoisha, kondomu za kike zilisambazwa sana, ila ziliisha haraka. Kwa hiyo mjumbe, naomba nikutoe wasiwasi, hii kota inayokuja ya mwisho utasomewa taarifa kamili, maanake tayari ziko ofisini zimeshaanza kusambazwa kwenye makata. Haya, asante. Mstahiki Meya, katika kipindi hiki shughuli kubwa zilizofanyika ni pamoja na kufanya uhamasishaji wa tohara kwa wanaume ambao jumla yao ni wanaume 55 tu wamefanyiwa tohara katika robo hii, kufunga makasha kondomu kama mnavyoona hapo 68, kutunzia kondomu katika nyumba za kulala wageni na baa, kusambaza kondomu za kiume 15,900 kwenye jamii, taasisi pamoja na nyumba za kulala wageni. Mstahiki Meya, upimaji wa hiari wa virusi vya ukimwi umefanyika. Watu waliojitokeza kupima ni watu 5523, kati yao wanawake wakiwa 3436 na wanaume 2087. Waliokutwa na maambukizi ya ukimwi ni 157 sawa na asilimia 2.8. Mstahiki Meya, katika robo hii wadau walitekeleza shughuli zao na kutoa taarifa kama ifuatavyo. Youth Training Center Organization, hii ni taasisi ya vijana. Katika kipindi hiki ilitekeleza shughuli zifuatazo katika kata ya Kashai: kugawa vipeperushi 500 vyenye ujumbe juu ya ukimwi kwa vijana kutoka kata ya Kashai, kutoa elimu juu ya matumizi sahihi ya kondomu, tohara ya wanaume na namna ya kujikinga na ukimwi. Kinga la Konga, yani wa VVU, Manispaa ya Bukoba. Kipindi hiki shughuli zilizofanyika ni pamoja na kutembelea, kutoa elimu ya ujasiriamali kwa vikundi vitatu vya wa VVU, kufanya uhamasishaji wa upimaji wa VVU ambao watu 248 wamepima. Jumla ya watoto na dawa ya watu na wa dawa 104, K 62 na M 40 wamefuatiliwa na 86 wamerudishwa kwenye huduma ya dawa. Kuna watu wengine wanaanzishwa madawa lakini baadaye wanapotea, lakini hiki kikundi kinawafuatilia mahali walipo, wanaendelea na dawa. Namba 3, Major Alliance Education Center. Katika elimu kwa vijana 45, K 13 na M 32 katika mitaa ya Kashabo, Mkisheni, Uhuru National Housing, Kamizirente na Kashai Alisi juu ya athari za madawa ya kulevya. Wameweza kutembelea mashirika 6 yanayojishughulisha na masuala ya ukimwi. Mashirika hayo ni TMA, Faraja, Tekla, Uyacho, KCDF na Amwavu.